Jabu, nashinda nikikwambia jifunze Kiswahili, jifunze Kiswahili.
Eh?
Sasa angalia, pia mtoto amekufuata ndio huyo ameanguka.
Sasa Kiswahili imefanya nini sasa? Sasa Kiswahili sasa najifunza Kiswahili nipeleke wapi Kiswahili? Hmm? Kitu yenye watu walitoka Western wakaamua watembee zzz mpaka Mombasa. Wakaenda wakakutana na sijui akina nani huko, wakaita marriage, wakapeana mamimba huko, mimba hatukukuwa Mombasa wakienjoy mambo yao. Alafu saa hizi ati wameshazaa, wameanza kutoa language nyingine inaitwa Kiswahili. Ati ni wananiweka na mimi mtoto mwenye mimi hata mimi Mombasa sijawahi kanyaga hata siku. Alafu ananiambia hapa ati mtoto hajui Kiswahili. Kwani Kiswahili ni chakula ya kukulwa? Mtoto ameandika kwa hiyo karatasi vizuri. Ati Monday ni juma moja. Tuesday akawapea ngapi? Akawapea juma eh. Akawaambia mwalimu Tuesday yeye anaona ni juma mbili. Ameanguka. Hmm? Kwa nini Tuesday inaitwa Jumanne?
Sasa wewe acha hata nikuulize.
Kwa nini Tuesday inaitwa Jumanne? Eh? Na nimepigia huyu mwalimu nikamuuliza, umeangusha mtoto. Hmm? Tuesday inaitwa Jumanne kwa nini? Kwa nini Tuesday inaitwa Jumanne? Alafu wanatuambia ati Monday ati ni Jumatatu. Ah, si. Ama hapana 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 hapana. Wacha na mtoto keti, acha kupea mtoto pressure. Acha mtoto relax. Kama anaona atasoma Kiswahili asome Kiswahili. Kiswahili iko Kiswahili hata Kiswahili wewe umeona wahenga wewe? Wahenga wote walinyongwa na Kiswahili wakakufa. Alafu nataka kuja kusema hapa ati Kiswahili sio kitu ya kuongelea hivi hivi.
Sasa wewe unajua Kiswahili pia ni national language. Asipojua alafu.
National language, national language siku hizi kwani inakulwa ama inapelekwa kwa nini watu waone?
Eh.
National language yetu ni nini bana? English bana. Tunaniambia yote national language ni nini?
Sasa lazima tu ungeenda na extra mile pia kwa mwalimu utuaibishe ukimuambia ameangusha mtoto.
Hapana. Hapana, Kiswahili tu itolewe kwa menu bwana. Mimi hakuna kitu unaniambia hapo. Kiswahili itolewe kwa menu bwana. Cha muhimu wanavuha akufe na makachia. Wachana na mtoto bwana.